Mashindano, mechi zote mbili kwa ujumla kwako zimekwenda kwa namna gani, lakini pia kipimo ambacho umeweza kukipata baada ya kuweza kuwapima wachezaji wako kwenye mechi za kirafiki?
Kwanza mechi ilikuwa mechi nzuri kwa maana ya ushindani, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza wachezaji wangu kwa yale wamefanya. Tumefanya makosa mawili mepesi yakaruhusu magoli mawili, lakini tumeweza kutoka nyuma na kurudisha magoli mawili, na mwisho wa siku mechi imeishia kwa matokeo ya sare ya 2-2. Lakini kiujumla mechi ilikuwa na matukio mengi ambayo yalifanya timu yangu kutokucheza katika rhythm ambayo tumeikusudia, na nafikiri wenzetu wametufanyia sana kazi baada ya mchezo wetu wa kwanza. Kwa hiyo walikuwa wanalazimisha mpira usichezwe, kwa maana ya kwamba kuua kasi yetu kila wakati, lakini mwisho wa siku pamoja na yote ambayo wameyafanya tumeweza kurudisha magoli mawili. Kwenye mashindano kwa ujumla tumepata vitu vizuri, tumeweza kuona mapungufu yetu, tumeweza kuona ubora wetu, lakini kwa ujumla niseme kwamba nimefarijika sana na kiwango cha timu yangu kwenye mechi zote mbili ambazo tumecheza, mechi ya kwanza na mechi hii, pamoja na hayo ambayo wapinzani wamekuja nayo leo, lakini ni sehemu ya mchezo. Football ni mchezo wa mbinu. Kwa hiyo wamejua ubora wetu na njia pekee ya kutuzuia ilikuwa ndio hiyo ambao wao wamekuwa wakiitumia na imewasaidia wamepata alama moja ambayo kwa wao imekuwa ni kubwa. Kikubwa ni kwamba tumeona mwanga wa timu yetu, tunaweza kuona mapungufu yetu, tunaweza kuona ubora wetu, na baada ya mechi hii nadhani sasa ni nafasi nzuri ya kuweza kujiandaa zaidi na michezo inayofuata.
Okay, kama mwalimu umeangalia michezo yote miwili, tuna michuano ya AFCON kwa timu ya wanawake hii. Kupitia michezo hii wewe kama mwalimu kujiandaa kuelekea AFCON, nini ambacho kama mwalimu umekipata kwa wachezaji?
Nimepata picha kubwa sana, nimepata picha kubwa mno kupitia hizi mechi mbili, especially mechi hii ya leo, kwa sababu wapinzani tunao nao leo na wenyewe nao pia wako kwenye AFCON. Kwa hiyo unaweza kuona strength yetu sisi dhidi ya wao. Ni picha nzuri ambayo nimeweza kuiona, kwa maana ya kwamba tutakapata muda wa kujiandaa vizuri tunaweza kushindana kwenye AFCON badala ya kushiriki.
Okay, na lakini pia kochi, ongezeko la wachezaji ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania kwenye timu ya taifa ya wanawake ni kubwa. Wewe kama mwalimu, kuna kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye timu ya taifa ya wanawake baada ya wachezaji wengi haswa kutoka kwenye mipaka nje ya Tanzania?
Haikuja tu hii kama ambavyo watu wanaiona, ni makusudio ya shirikisho. Tumepambana ndani ya miaka mitatu ambayo imepita kuhakikisha kwamba tunapata namba kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania, na tumeanza programu hii tukiwa na zero player. Leo tuna zaidi ya 10 ambao wanacheza nje ya Tanzania, na kile ambacho wanakileta kwenye nchi yetu unaweza kukiona kwa urahisi. Kwa hiyo kazi kubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza hiyo namba ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza kwenye mataifa tofauti tofauti ili waweze kupata uzoefu tofauti tofauti, na faida yake inaonekana sasa kwamba tunaweza kushindana na timu kama hii ambayo tunashindana nayo na kupata matokeo ambayo ni mazuri.
Okay, tunashukuru sana mwalimu.
Asante sana.